Hamisa Mobetto amekanusha vikali kuhusu shutuma aliyoipata siku ya leo kutoka kwa Kajala baada ya video ya mwanaye Paula kuvujishwa na kusambaa mitandaoni. Kupitia ukurasa wake, Hamisa amesema kuwa Kajala ni mwongo na anadanganya kabisa waziwazi kuhusu matukio ya siku ambayo mwanaye alijirekodi akiwa na msanii Rayvanny. Hamisa ameeleza kuwa siku hiyo mtoto wa Kajala, Paula, alimuomba ruhusa, alimuomba Hamisa ampeleke lunch na Hamisa akakubali, lakini kabla ya kumpeleka lunch, Hamisa alimpigia mamake ambaye anajulikana kama Kajala na mamake akakubali kwamba mwanae apeleke lunch. Anaendelea kusema kuwa wakati wote walipokuwa wana have lunch walikuwa katika mawasiliano na mama mtoto hadi alipomrudisha kwa gym ya mamake. Pia ushahidi mwingine, Hamisa anasema kwamba zile nywele alizokuwa amesuka Paula siku hiyo ni tofauti na zile alizokuwa nazo kwa video. Kwa kweli yaonekana kwamba Hamisa akajieleza upande wake, na pia vilevile ametishia kuchukua mkono wa sheria ikiwa kama Kajala ataendelea kumharibia jina na kwa kusema uongo, yani defamation. Hili ni kosa kubwa sana lililotokea na wahusika wote wanatakiwa kuchukuliwa sheria.